Karibu ndugu mtazamaji wa Isopo TV. Ni kujuze tu kuwa Isopo TV inapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Uvira. Taarifa kuu ya leo tariki 16 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2024 ni kwamba wakaaji wa Kiliba Ondes wanapitia muda usiokuwa wa kawaida kutokana na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo na kuvamia makata kadhaa na kubomoa manyumba zao. Kwa hiyo tuna moja kati ya wamama ambaye ni presidenti wa wazazi katika shule ya ofisi, atajieleza kuhusiana na janga hili.
Nataka nijitambulishe kwanza, naitwa kwa majina ifuatayo: Catherine Mbilizi, niko mama president wa comité de parents hapa ku masomo ya ofisi. Niko na huzuni sana juu ya hii maji yetu yenye nakia tutatiza hapa kwetu Kiliba. Na sasa kwanza mimi natoka peleka watoto ku masomo, kwa kufika ku masomo ni vigumu sana kabisa. Maji litukuia busiku, ewa Kiriba wewe buko mbali kabisa, mungiangalia gisi ya kutusaidia kutichimbia hii mto wetu Kiliba juu inatutatiza huku sana, manyumba zinaenda tena. Busiku ya leo kabisa hatukulala juu ya maji, ilikuwa mingi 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 sana, na bamoya balilala kuma masomo kumafasi mbalimbali, bamoya baliangukiwa na manyumba zilianguka kabisa za kutosha mbusiku ya leo. Ndio maana mi naomba wakuu wa viongozi wetu wenye biko wanaona hii maimaje batusaidie sana, shi batu ya Ondes tunakufa na hii mai. Atuye kama hii mji wetu wa Kiliba kikufa bata hii kiwanja kietu kia Sucrerie kama kiko na valeur hapa ni juu shie tuko hapa nabo, kama wanajua ewa Mukongo yetu tuko na sucrerie zetu mbili ze zinatosha sukari ya Kiliba Ondes ni ya kwanza iko na valeur juu shie batu tungali naishi hapa. Sabajikaze kabisa batupiganie eko juu sie bote manyumbe kishaenda umwamwamwe tunaenda na bakia bamwa balishaenda kwenye batenda kwenye abatazamiwa na mai. Shie benye tungali najikaza bangituangalia kisi ya kutuchimbia tu hii mto wetu Kiliba tuishi kama vile tulikuwa naishi zamani. Hapa zamani bazungu walikuwa nayoa kila mwaka wanatuchimbia hii muto kugisi bazazi yetu walikuwa natuadisia, tulikuwa tungali batoto. Batusaidie kabisa, hii mto wetu Kiliba ndio natutatiza hapa. Mwisho mtakiona inabakia ni matanga tu ya maji, batu yote banatoka hapa, hakutakuwa tena pasi ya valeur na batoto banatesekana sana hapa.
Na maji iliingia saa ngapi ya usiku?
Maji lingia na 3h njo maji mvula ilianza mapema, lakini Kiriba ilitukuta manyumba ilikuwa ma 3h njo maji liingia, batu tukalamuka lamuka, bamoya manyumba zilianguka na tulienda mwele mamaji tukatafuta kwenye tutakimbizia kwa batoto. Sai bamwa biko kuma masomo, bengine biko mumakanisa kwenye hapa kufika maji. Hakuna gisi shie bazazi tuabandone batoto wala tuache manyumba zetu juu ya maji, batusaidie sana. Naomba msaada sana, asante.
Tunakushukuru mama.